Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala aljannata ma'wa lilmuttaqin wa ja'ala an-nara ma'wa lidh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili kama kawaida, tukiwa na mkarara wetu unaoitwa Sifatul Jannati wan Nar. Malengo ni kuisomea pepo, yani kuisoma pepo ili tupate shauku ya kufanya mali njema, na pia baadaye kutambua moto ulivyo ili tuweze kuepuka. Na leo hii tunaondokea ukurasa namba 26 kwenye mlango unaosema awwalu man yuksa fil janna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Awwalu man yuksa fil janna, wa mwanzo atakayevishwa mapambo peponi. Awwalu, wa mwanzo, man yuksa fil janna, atakayevishwa mapambo peponi. Kama tunavyojua kwamba watu watafufuliwa wakiwa kama walivyozaliwa, na kila mmoja atakuwa hana muda wa kumwangalia mwenzake, hataki bahati mbaya, kwa sababu kila mtu katika hawa watu siku hiyo ya Kiyama atakuwa na jambo linalomtosheleza mwenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa anataja habari hizi za kuwa watu watafufuliwa kama walivyozaliwa, inasemekana Mama Aisha radhiyallahu anha akasema kwamba wanawake wao washakwenda kuaibika. Akaambiwa mambo siyo hivyo unavyodhania wewe, unavyodhania wewe sivyo yalivyo. Hakuna atakayekwenda kushughulikia uchi wa mtu. Kwanza huo uso wake hauna muda wa kuinamia hata chini, utakuwa uko mbele tu. Tumefahamiana eh? Sababu mtu atakaposimamishwa mbele ya Mola wake na Mungu akawa baina yake na yeye hapana wa mkalimani, fayandhuru aymana minhu, mtu ataangalia kuliani kwake, fala yara illa ma qaddama, hataona chingine chochote isipokuwa alichokitanguliza katika kheri. Wayandhuru ashama minhu, na ataangalia kushotoni kwake, fala yara illa ma qaddama, hataona chingine chochote isipokuwa alichokitanguliza katika shari. Fayandhuru min tilqai wajhihi, ataangalia mtu mbele yake, fala yara illa nara, ataona chingine isipokuwa moto. Pepo iko wapi? Ina maana iko nyuma yake, haioni. Kwa hiyo Mtume anasema itako nara walau bishiqi tamra, jikingeni na moto, uzimeni moto wa Jahannam, ingawa kwa kutoa sadaka ya koko ya tende. Panahimizwa kutoa, huna lolote isipokuwa nyumbani mwako mna koko moja tu ya tende, kaipasue utoe sadaka. Tumefahamiana eh? Sadaka ndiyo inaozima moto wa Jahannam. Sadaka ndiyo inayomtoa mtu kwenye chuki za Mungu na kumleta kwenye mapenzi ya Mungu. Tumefahamiana eh? Sadaka ni kitu cha maajabu sana, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, humkinga mwenye kutoa kwa ikhlas kutokana na moto wa Jahannam. Tumefahamiana eh? Lakini upande huo sio tulio kusoma tu, kuna mahusiano. Awalu man yuksa fil janna, wa mwanzo atakayevishwa peponi, atakayevishwa mavazi yale ya peponi tulio Yaona kwenye mlango uliopita hapa. Tumefahamiana eh? Hadithi inasema an Ibn Abbas, hadithi kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ameiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zishuke juu yake. Wa inna awwala alkhalaiqi, imetoka mbali hadithi eh? Hapo ndo penye kipande tunachokusudia. Na hakika wa mwanzo wa viumbe, yuksa, atakayevishwa mavazi peponi, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, Ibrahimu alkhalilu ni Ibrahimu kipenzi cha Mungu. Khalilu yani Khalilur Rahman. Tumefahamiana eh? Wa inna awwala alkhalaiqi, na hakika wa mwanzo wa viumbe, yuksa, atakayevishwa vazi ima mavazi huko peponi, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, Ibrahimu alkhalilu, Ibrahimu alkhalilu. Sawa iwe baada ya kuingia ima kabla, lakini wa mwanzo atakayevishwa vazi ni Nabii Ibrahima alayhi salam, yani Khalilur Rahmani, kipenzi wa ndani wa Mungu. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Amesema Imamu Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu Al-Fath kwamba hikma ya kuhusishwa Ibrahima kuwa ndiye atakayevishwa mwanzo vazi, kwamba kwa sababu ndo watu watakuwa walifufuliwa kwa uchi, lakini hakuna atakayeona uchi wa mwenzake kwa mshughuliko na zahama ya siku hiyo, ni kwa sababu yeye aliingizwa ndani ya moto akiwa uchi. Hii ndiyo kauli walioisema wanazuoni wengi alipoadhibiwa kwa kuingizwa ndani ya moto baada ya kuyavunja maswanamu, siku ambayo wenyewe walikwenda sherehe, yeye akajitia kuumwa, kumbe ana lake alilokusudia, akenda akayavunja, akayafanya judhadha, fajalahu judhadha, akayafanya vipande vipande. Kwa hiyo baada ya mahojiano na kupeleleza mpaka ikapatikana kauli, kuna kijana anataja sana haya, kijana huyo huitwa Ibrahima. Ndio ule mfalme wakati ule akasema, fatu bihi ala ayuni nnasi, hebu mleteni kwenye macho ya watu, laallahum yashhaduna, ili wapate kumuona kijana hatarishi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ukawashwa moto mkali sana, ukawa masafa makubwa unaathiri mtu. Kwa hiyo akatafutwa mtu mwenye shabaha, wakamvua nguo, wakamfunga mikono shingoni na miguu, akarushwa kwa ile inaitwa kumbawe moja kwa moja, kwa sababu hakuna anayeweza kumkabili akamuingiza hivi. Tumefahamiana, moto hapa na barabarani hukurubii. Kwa hiyo kuna mtu ana maguvu, majitu ya zamani kwa makubwa, kwa hiyo kamzungusha yule, kaachilia kitu moja kwa moja mpaka ehe. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo moto haukumuunguza, ukawa ni salama, na zikakatika kamba. Baadaye nasemekana akavishwa nguo na malaika, akatoka, wakamuona huyo anakwenda zake pasina kuungua hata nywele. Tumefahamiana eh? Lakini kuna kauli, kwa sababu yeye ndiye wa mwanzo aliyevaa suruali hapa ulimwenguni, kwamba mtu wa kwanza aliyevaa vazi la sarawil, suruali, Nabii Ibrahim alayhi salam. Kuna kila sisi mahali petu ni kuamini tu, sawa tumejua hikma ya hilo au hatujajua. Ni hadithi sahihi kabisa mbele ya wanazuoni wote. Rawahu al-Bukhari, wamepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Na hapa tunapata dalili ni kweli watu watafufuliwa wakiwa kama walivyozaliwa. Tumefahamiana eh? Haya, mlango unaofuata sifatu khadamati ahli nari, sifa za watumishi wa watu, sifatu khadamati ahli aljanna, sifa za watumishi wa watu wa peponi. Kuna mlango tumepita huko, sifatu Awani ahli aljanna. Takriban aya ndiyo zile zile, lakini kule kulikuwa kunahusishwa sifa ya vyombo, kwenye mlango huu sifa ya watumishi. Aya ndizo zile zile, tumefahamiana eh? Lakini hapa nabudi zitajwe mbili ili kuleta faida. Tumefahamiana eh? Ukifungua nyuma hapo kwenye ukurasa namba 24 utakutia sifatu awani ahli aljanna, sifa za vyombo vya watu wa peponi. Na mlango huu unasema sifatu khadamati ahli aljanna, sifa za watumishi wa watu wa wapi? Peponi. Aya ndiyo zile zile, lakini kule tulikuwa tunahusisha vyombo, hapa tunahusisha nani? Watumishi. Qala Allahu Ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yatufu alaihim, vitawazunguka wao watu wa peponi, wildanum mukhalladuna, vitoto vitakavyowekwa milele, biakwabin, pamoja na makopo, wa abarika, na mabirika, wa kaasin, na magilasi ambayo hayana mikono, popote mtu anaweza kunywa. Mabirika ni yale makubwa tunayosema kama mabuli, lakini ndio vitu vya peponi vyote, iwe ni miti iwe nini, ni vya dhahabu na nini na fedha, sio chuma cha kufanya kutu halafu kikaleta athari. Hakuna vitu hivyo. Yatufu alaihim, vitawazunguka juu yao watu wa peponi, wildanum mukhalladuna, vitoto vitakavyowekwa milele. Tumefahamiana eh? Kwamba vitoto hivyo idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura, ukiviona vinafanana na lulu iliyotungwa, viko kimo kimoja, mavazi aina moja, tumefahamiana, lakini usafi mmoja, uzuri mmoja. We angalia tu jeshi wanapokaguliwa na kiongozi, si huwa wanapendeza? Au mnasema naona wote wamevaa nguo aina moja tena mpya, kwa hiyo naona kitu kizuri. Kwa hiyo na peponi vile vitoto vitakapokuwa mavazi ni mamoja, ukubwa ni mmoja, sura ni moja, usafi ni mmoja, vitumishi hivyo vya kuwatumikia watu wa peponi. Tumesema kwamba kuna kauli nyingi juu ya vitoto hivi. Kuna kauli kwamba ni vitoto ambavyo Mungu ataviumba vipya, na hili lina nguvu zaidi, kwa sababu peponi, atakayeingia peponi haingii kama ni mtoto mdogo tena. Tumefahamiana, hata awe mdogo umri wake utakuwa ni ule na ukubwa wake wa miaka 30 na ngapi? 3. Tumefahamiana eh? Sasa kuna kauli inasema vitoto hivi ni vile vitoto vya umini vilivyokufa vidogo, na kuna kauli inasema vitoto hivi ni vitoto vile vya makafiri. Wallahu alam, lakini sisi ni mahali petu kuamini hilo. Si lazima kusihi kwa kitu kwamba labda uwe umejua na hikima. Hikima mara nyingine inakuwa iko wazi, mara nyingine hikima imejifunga. Tumefahamiana. Kwa hiyo hapa tunapata sifa ya vitumishi vitoto vile, kwanza mukhalladuna, vitawekwa milele na vitakuwa vimekamata sahani huku ya fedha huku ya dhahabu. Tumefahamiana eh? Ambavyo itakuwa kila mtu ana vya kwake visivyopungua 10,000 kwa kumhudumikia yeye mtu mmoja. Hadithi nyingine zimekuja hivyo, visivyopungua 10,000 vinamtumikia mtu yule. Tumefahamiana eh? Kwamba siku hiyo utakuwa ni mheshimiwa wewe. Tumefahamiana eh? Utakuwa ni mtu mheshimiwa. Waqala Allahu Ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, Tunarudi tena kwanza. Qala Allahu ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, yatufu alaihim, vitawazunguka juu yao watu wa peponi, wildanum mukhalladuna, vitoto vitakavyowekwa milele, haviondoki, vitakuwa vipo tu vizuri kuviangalia. Biakwabin, pamoja na makopo, wa abarika, na mabilika, wa kasin, na magilasi, min ma'in, ya kinywaji cha ulevi safi ambao unazidi kutuliza akili, hauna harfu kama ule ulevi wa duniani. Tumefahamiana eh? Na tumesema kwenye darasa lililopita kwamba inna ala Allahi ahadan, kwamba Mtume amesema kwa Mungu kuna ahadi, kwamba Mungu ana ahadi liman shariba alkhamra, kwa yule mwenye kunywa ulevi, fi dunia, hapa duniani, an yasqiyahu min tinati alkhabali, kwenda kumnywesha usaha wa watu wa motoni, au matope ya usaha ndiyo atakayokwenda kukunyweshwa. Waqala Allahu ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wayatufu alaihim, na vitazunguka juu yao watu wa peponi, ghilmanun, vitoto, kaannahum, kama kwamba wao kama ghilmanun lahum, vitoto vyao, yani ndo vitakuwa ndo vitumishi vyao, vitoto vyao. Kaannahum, kama kwamba wao, kama kwamba hivyo ndo wao tena. Lu'lu'un maknun, ni lulu yenye kuhifadhiwa safi, vyeupe vinang'ara. Wayatufu alaihim, na vitawazunguka juu yao watu wa peponi, ghilmanun lahum, vitoto vyao, kaannahum, kama kwamba hivyo, yani kama kwamba wao watoto hao wa kiume hao kwa lugha ilivyotumika, lu'lu'un maknun, ni lulu iliyohifadhiwa. Kwa hiyo kwenye mlango huu ndo tunataja kupitia nini aya hizo juu ya sifa ya watumishi wa watu wa peponi watakavyokuwa. Awalu taamin yaakuluhu ahlul janna, chakula cha mwanzo watakachokila watu wa peponi. Awalu taamin, chakula cha mwanzo, yaakuluhu ahlul janna, watakachokila hicho watu wa peponi. Anas kwa bahati nzuri alikuwepo karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hadithi hii an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik ya miradhi ya Mwenyezi Mungu, anasema anna Abdullah ibn Salam, hakika Abdullah ibn Salam ni mzungu huyo, Myahudi huyo, ni Muislamu aliyekuwa na uelewa kabla kupitia kitabu cha nini Taureti, lakini pia alikuwa na uelewa mkubwa sana wa kitabu cha Qur'ani. Alikuwa na kundi lake mzungu huyu, Myahudi. Alikuwa tokea huko yeye ni alim kabla ya kusilimu. Tumefahamiana eh? Anna Abdullah ibn Salamin, hakika Abdullah ibn Salam, tumefahamiana eh? Mayahudi wale wengine majina yao kama ya Kiarabu eh? Radhiyallahu anhu, amwiradhi Mwenyezi Mungu. Saala an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, ma awwalu ta'amin. Tumefahamiana? Wallahu alam, huenda ikawa kamuuliza kwa Kiingereza, lakini Mayahudi pia Kiarabu anajua, inategemea. Mtume alikuwa ni fasaha wa lugha zote. Ukija kwa Kichina kakutangulia mzaliwa. Tumefahamiana. Ukija kwa Kiingereza mzaliwa. Tumefahamiana.
Yuko vyote vyote rauni hapapasi. Hata ukitumia lugha ya ndani ndio si unamtukana, kama waliosema raina, basi anauelewa. Tumefahamiana eh? Sasa Myahudi huyu anamuuliza Mtume, awwalu taamin ma awwalu taamin ma awwalu taamin, ni kipi chakula cha mwanzo ya akuluhu ahlul janna, watakachokila hicho watu wa peponi? Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ziyadatu kabidi hutin, ni ziada ya ini la samaki mkubwa. Ziyadatu kabidi hutin ni ziada yani kipande, kwa lugha fupi tumefahamiana, ni kipande cha ini la samaki. Tumefahamiana eh? Ini tumefahamiana lina faida nyingi kwenye mwili wa mwanadamu, ikiwemo hata kutia nguvu mifupa, na lina vitamini zote. Tumefahamiana eh? Na we angalia ini la samaki, kama ulikuwa ni mvuvi ukilichoma, si hata moto unashika adabu eh? Kwa hiyo lina faida kubwa sana ile. Hujaambiwa ini la ng'ombe hawa, bali na gombe lipo hapo. Tumefahamiana, lakini ini la samaki lina manufaa makubwa kwa mwanadamu. Kwa hiyo lile ini la yule samaki mkubwa itakuwa tu kwa ukubwa wake ilo samaki watakatiwa huko nchani nchani huko. Tumefahamiana eh? Wallahu alam, Mungu anajua hekima yake ni nini, lakini katika sherhi tulizozifuata kaeleza mwanazuoni mmoja kwamba lina faida nyingi, akataja zile vitamini zake zote na akataja hata kama unaliingiza kwenye moto. Tumefahamiana. Basi ini la samaki tukitoa huyo mkubwa, basi ule uivaji wake tofauti na nyama. Tumefahamiana. Kwa maana kama mnasikia kuna mafuta ya nyangumi ya nini, basi samaki ana faida nyingi kwenye mwili wa mwanadamu kuliko pengine hata ng'ombe. Watu wengi wanapenda supu ya ng'ombe. Tumefahamiana eh? Lakini namwambieni ya samaki ni aula, lakini ndo ng'ombe katukuzwa kuliko samaki. Tumefahamiana. Zamani tulipokuwa tukivua kule bara feri, basi unauza samaki, kwamba samaki ilikuwa ni bei kubwa, wavuvi ilikuwa hajaongezeka kama sasa. Walikuweko samaki ni bei kubwa, kwa hiyo unamuuza samaki unakwenda kununua nyama, si kama 1,500 vile ilikuwa kilo, nishasahau. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo mnaamua mnamuuza samaki, mnapata pesa, wote mnapiga mfuko, mnakwenda kununua nini? Nyama. Rahisi ilikuwa, lakini sasa tumekuwa wengi duniani. Tumefahamiana eh? Haya, anauliza Abdullah bin Salami, anamuuliza Mtume, ma awwalu taamin, ni kipi chakula cha mwanzo ya akuluhu ahlul janna, watakachokila hicho watu wa peponi? Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ziyadatu kabidi hutin, ni kipande, yani ni ziada kipande, zile sehemu za mwanzo zile ndio watakazokatiwa, ni kipande cha ini la samaki mkubwa. Tumefahamiana eh? Hadithi ya pili, wa an Thauban radhiyallahu anhu, na hadithi kutoka kwa Thauban amwiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema, kuntu qaiman, nilikuwa nimesimama, inda rasulillahi, mbele ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Fajaa habrun, akaja alimu, akaja mwanazuoni, min ahbari lyahudi, katika wanazuoni wa Kiyahudi. Ina maana wazungu tokea asili ni wataalamu eh? Wanalolijua wanalijua kweli kweli, tusije tukasema ni sasa tu.
Tumefahamiana? Fajaa habrun, akaja, ina lugha mbili eh? Habrun bilfathi wal kasri, habrun hibrun. Asili ya hadithi kwa kitabu tulicho nukuu ndo iko bil fathi. Fajaa habrun, akaja alimu min ahbari alyahudi, katika alimu wa Kiyahudi, yani akaja mwanazuoni katika wanazuoni wa Kiyahudi. Wafihi, hii hadithi manake imefupishwa ni refu eh? Wafihi, na ndani ya hadithi hiyo, faqala alyahudiyu, akasema Muyahudi mmoja. Tumefahamiana eh? Akasema yule Muyahudi mmoja ambaye ni yule habru yule alim, kumuuliza Mtume, faman awwalu nnasi ijazatan, ni nani wa mwanzo katika watu kupita kwenda kukupita kwenye ile njia? Kuna hali mbili, kupita kwenda peponi, ima kupita kukatisha kwenye njia nyembamba hadi peponi. Ni nani wa mwanzo katika watu kupita kwenda peponi? Kala, akasema Mtume, fuqaraul muhajirina, ni mafukara wa muhajirina. Yani kakusudia baada ya Mtume ni nani watakaofuatia kuwa ni wa mwanzo kwa watu wa kawaida? Ndio Mtume akasema fuqaraul muhajirina, ni mafukara waliohama Maka kwenda Madina. Qala alyahudiyu, akasema Muyahudi yule ambaye ni alim, fama tuhufatuhum, tunda lao peponi litakuwa ni lipi? Hina yadkhuluna aljanna, wakati wameshaingia peponi, wakati wanaingia peponi, tunda la lao la mwanzo litakuwa ni nini? Kwamba kile watakachokila mwanzo limeitwa tunda kwa sababu tunda lina manufaa mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Ingawa peponi tutaona hakuna hayo ya kuumwaumwa, hata kwa bahati mbaya hakuna. Fama tuhufatuhum, ni lipi tunda lao? Hina yadkhuluna aljanna, wakati watakapoingia peponi. Qala, akasema Mtume, ziyadatu kabidi nuni, ni kipande cha ini la samaki mkubwa. Wanazuoni wote wanakubaliana nun ni jina la samaki mkubwa, kama ni nyangumi au wako wengine hatujawaona, ndo huyo. Ni bila shaka liko kubwa zaidi. Tumefahamiana eh? Faqala, akasema yule Myahudi, fama ghadhauhum, chakula chao ni kipi? Ala ithriha, baada ya hicho chakula chao ni kipi? Ala ithriha, baada ya hicho kipande cha ini la samaki. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yunharu lahum thawrul janna, litachinjwa au watachinjiwa wao gombe dume la peponi, alladhi, ambalo kana yaakulu min atrafiha, lilikuwa linakula kando ya pepo. Liko hilo gombe sasa linakula majani. Tumefahamiana? Linaitwa Balaam, tutaliona hapo mbele. Qala, akasema yule Myahudi, fama sharabuhum, kinywaji chao, fama sharabuhum alaihi, ni kipi kinywaji chao juu yake, kwamba ndio si mtu akila hutaka kunywa. Kwa hiyo ni kipi kinywaji chao juu ya kile walichokila? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ainin fiha, ni chemchemu iliyomo ndani ya hiyo pepo, tusamma salsabila, ambayo inaitwa ni salsabila, kinywaji cha aina ya juisi hicho ambacho na tangawizi kidogo imo. Tumefahamia naye.
Kwa sababu tangawizi ina siri na habari kubwa. Wale wataalamu wa tiba huwa wanaichambua sana tangawizi, hata Mungu kaitaja huko kwamba ina moto moto kidogo, betri inakuwa hailali, kwamba ina moto kamili, hailazi gari. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo mkiunda juisi mjitahidi na tangawizi iwemo, eh? Ina faida nyingi mwilini. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kala akasema yule nani Myahudi yule, fama sharabuhum alaihi, ni kipi kinywaji chao juu ya hicho chakula walichokula, kwa sababu watataka kula hao, watataka kunywa hao. Kala akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ainin fiha, ni chemchemu iliyomo ndani ya pepo, tusamma salsabila, ambayo inaitwa ni nini? Salsabila. Tumefahamiana hapo eh? Sifatu taami ahli aljanna, sifa ya chakula cha watu wa peponi, sifa ya chakula cha watu wa peponi, sifa ya chakula cha watu wa peponi. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, udkhulul janna, wataambiwa watu wa peponi, ingieni peponi, antum wa azwajukum, nyinyi na wake zenu, tuhbaruna, mtaneemeshwa, tuhbaruna, mtakirimiwa. Ina tafsiri mbili hiyo eh? Au tatu. Tuhbaruna, mtastareheshwa. Udkhulul janna, ingieni peponi, antum wa azwajukum, nyinyi na wake zenu. Azwaju kilugha wake waume, yote inatumia hiyo hiyo. Tena ile kuweka zaujatuni, kuweka ufafanuzi zaidi hasa kwenye mirathi. Ingieni peponi nyinyi na wake zenu mutaneemeshwa. Tumefahamiana kwa vile peponi ni mahali kwa starehe, anayekamilisha starehe zaidi baada ya yote ni mwanamke wa halali. Kwa hiyo ndiyo watu wa peponi watakuwa wako aina mbili, wanaume na wanawake, na peponi hakuna mjane. Tumefahamiana, peponi hakuna nini? Mjane. Hata hapa duniani hakuoa, hakuolewa, huko atapewa mume na atapewa wake. Kama ni mume atapewa wake wengi tu. Tumefahamiana eh? Yutafu alaihim, watazungushiwa watu wa peponi, bisihafin min dhahabin, sahani za dhahabu, wa akwabin, na makopo, wa fiha, na ndani ya pepo, ma tashtahihi al-anfusu, muna kila inachotamani nafsi ya mtu, ikiwemo kinywaji na malaji eh? Tumefahamiana. Wataladhul ayunu, na yakapata ladha macho. Tumefahamiana kwa upande wa kuangalia wanawake wazuri wazuri, mambo mazuri mazuri mengine, mijumba mikubwa mikubwa na mambo mengine. Wa antum fiha khalidun, na nyinyi ndani yake mtakuwa ni wa milele, ni wenye kukaa milele, hamtoki. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tukisema wafiha ma tashtahihi al-anfusu, ndo tunakusudia mambo ya vyakula hayo eh? Na mengine. Wataladhul ayunu, na yakapata ladha macho. Huku unahangaika tu wewe, lakini mambo yako huko. Hii tuliyopewa ni mifano mifano. Hilo kopo la peponi Basi ukiliangalia utaliangalia muda mrefu. Na huko duniani ulikuwa unao gilasi unaipenda nzuri, umeiona ina pembe hizi, sijui iko hivi. Ile ni mifano tu, umefahamiana. Huko mambo yake sio ya vigai hivi vya nini, vya kukata dhahabu, fedha. Umefahamiana? Kama nilivyosema, hata uwe ni mti mtende una matunda, lakini si wa mti, si wa kigogo, kwamba labda kuna wakati tawi litakauka au kuti. Waqala Allahu Ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, mathalul jannati allati, mfano wa pepo ambayo wuida almuttaquna, wameahidiwa wale wenye kumcha Mungu, ambao walikuwa wanajitahidi kufanya maamrisho na kuacha makatazo. Tajiri, zinapita, min tahtiha al-anharu, chini yake mito. Tajiri, zinapita, min tahtiha al-anharu, chini yake mito. Ukuluha daimun, matunda yake ni ya kudumu, ndio vyakula hivyo eh? Ukuluha daimun, matunda yake ni ya kudumu, sio kwamba anasubiri msimu. Wadhilluha, na vivuli vyake navyo ni vya nini? Kudumu. Tilka uqba alladhina ittaqau, huo ndio mwisho wa wale wenye kumcha Mungu. Wa uqba alkafirina, na mwisho wa makafiri, annaru, wao ni nini? Ni moto. Waqala Allahu ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa fakihatin, na matunda yatakuweko peponi, mimma yatakhayyaruna, yale watakao yachagua. Kama utachagua fenesi, sijui boribo siagi, utachagua tende ndio ushabiki wako, pera usije ukastaajabu litakuweko. Ndiyo, matunda ndo haya haya peponi, na kila unalolitaka. Mimi ushabiki wangu pera, tena peponi nisende kupewa, na ni mgeni ambaye ninastahiki haki zote nitapewa. Tumefahamiana, yote yatakuweko, lakini ladha sio hii. Wafakihatin, na matunda, mimma yatakhayyaruna, yale ambayo watayachagua wenyewe. Unalipenda hili, ukua ukubwa huu, aina hii, mwenyewe utachuma. Ukiwa umesimama, umekaa, umelala kitumbo tumbo kwa starehe, utachuma. Walahmi tairin, na nyama za ndege, mimma yashtahuna, zile ambazo watakuwa nazitamani. Wewe kama ushabiki wako ni kuku, so mshabiki wa supu ya kuku wewe, au bata na ndege wengine, nyama hizi zitakuweko na zitakuwa nyama hizi. Yule ndege anakuja pale, tumefahamiana, ghafla unamuona hana manyoya yoyote, kishapikwa upande wa kupika, upande wa kunini. Umekaa na mameza yako la dhahabu ima la fedha, unakula wewe, unapiga, ukisha unakunywa maji, ndege yule akisha anaruka, umuone alikokwenda. Wewe si kazi yako, anapikwa wapi hiyo si kazi yako. Upande wa kupika, upande wa nini, wa kukanga. Mungu atujalie tukaingie peponi. Lakini faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faza. Tumefahamiana eh? Walahmi tairin, na nyama za ndege, mimma yashtahuna, katika zile wanazozitamani. Na usije ukasema hapa katajwa ndege ndo ikawa tena nyama nyingine hasiko. Mara nyingine kuku anakuwa ni bora na anapendeza kuliko hata ng'ombe kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo aina zote hizi zitakuweko, na hakuna atakayedhuriwa na ng'ombe kwamba sijui mimi hapa sili huko itakuwaje. Hao ni maisha mengine. Waqala Allahu Ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, kulu washrabu, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa maana atasema eh? Lakini ndo hapa imeshikamana na aya mfumo huo. Kulu, Atasema Mwenyezi Mungu mtukufu siku ya Kiyama, kulu, kuambia waja wake, kuleni. Tumefahamiana. Unaonaje mheshimiwa mkubwa akafanya dhifa, alafu yeye mwenyewe ikawa anawaambieni kuleni, mnajisikia vipi? Wenyewe watu watukufu sana, au sio? Kwa hiyo Mungu atasema kwa sauti watakaojisikia wenyewe watu wa peponi, kulu, kuleni. Wataambiwa watu wa peponi, kulu, kuleni. Ima atasema mwenyewe Mungu au wa malaika wanao marafiki zao watakuwa ni malaika, ndio watakaowaambia kuleni. Wallahu alam. Kulu, wataambiwa watu wa peponi, kuleni, washrabu, na munywe, hanian, hali ya furaha kabisa hanian, hali ya furaha, bima aslaftum, kwa yale mliyoyafanya, fil ayamil khaliya, katika masiku yaliyopita huko duniani mmefanya vizuri. Tibtum, kule tumeona wataambiwa furahini. Tumefahamiana? Kulu washrabu, wataambiwa kuleni na munywe, hanian, hali ya furaha. Na hapa haionyeshi kwamba hii ni amri, hii ni kwamba ni amri ya hakiki, lazima kwanza wale halafu wanywe. Lolote mtu atakalolihitajia ndo atatanguliza. Tumefahamiana eh? Pana sheria za kinahau haionyeshi kwamba lililotajwa mwanzo ndo litakuwa ndilo la mwanzo kwa kila mtu, ni khiari. Kulu, wataambiwa kuleni, washrabu, na munywe, hanian, hali ya furaha, bima aslaftum. Kwa kulikuwa kule Kidoti kuna mlevi mmoja anapokatazwa usilewe, sema kulu washrabu hania, kisha leo huyo. Na ukiona ndo mlevi anatoa aya, akimbie haraka, ikashuka laana bure. Qur'ani hutafsiriwa ni mlevi. Hiyo kulewa, kila harufu moja itakwenda kumkamata mtu anaelewa, na ndani ya moyo wake mna aya ya Qur'ani, licha ya zile nyingi, kila harufu itakwenda kumkamata nywele impeleke kwa Mungu, kwenda kumshtaki. Na ukiangalia walevi wote hawa wa hapa wana Qur'ani ndani ya vifua vyao. Akesha kuleuka anaweza kuwa imamu, au mnasema anasoma vizuri tu. Anasoma vizuri tu. Jana kule Kidoti nimekaa na kompyuta msikiti wa Ijitimai pale, kuja kiinua macho nawaona Waarabu wawili, Waarabu wazungu wameletwa pale, waliowaleta wanaongoza tu, hana lolote wanalolijua. Sasa wakanisalimia, tukasalimiana, na ilikuwa tena adhana ishasoma, nikamuomba mmoja awe ni imamu, anatumia Kiarabu si cha kitaalamu na Kiingereza. Kwa hiyo mmoja kavaa cheni, wana kanzu nzuri tu, wanasema amekuja bado siku 15 anatembelea watoto. Kwa hiyo wa siku 15 watarudi. Sasa niliposema mmoja atuswalishe, mmoja anamwangalia na cheni. Sasa atuswalishwa na cheni hapa, lakini kasoro mtu anaijua, kaashiria hadha huwa imam, huyu ndio imam yule asiye cheni. Na mwenyewe kajikaza, anaswalisha Zanzibar, atakwenda kusimlia huko kwao. Tulikwenda mahali pamoja, nikawa imamu. Bahati nzuri yuko vizuri na inaonyesha ni mshabiki yule mwenye cheni yule na kanzu nzuri, ye akakaa nyuma huko, tukaweko mstari mmoja. Sasa hawa walevi wengi hawa walaunga inawezekana wakileuka hawa ikawa hawalei, wakawa ni maimamu wazuri kuliko hata sisi. Tumefahamiana eh? Siku moja nilikuweko Pemba imekimiwa, maimamu hawajafika, wakaniashiria, ambia ame mgeni, sijui kawaida za watu, hebu ili kidogo Sheikh Ismail, nani Sheikh Yusuf, lifunge ile peni. Sasa pakaba na kijana ndo chekibobu hivi, suruali iko nini, kiasi ya kuwa nimemwambia kwanza pandisha suruali. Tanzania hapa hatuswalishwi na mlaunga leo.
Allahu akbar, anafaa kuswalisha hata Madina, lakini yuko vibaya, minywele minini. Tumefahamiana. Sasa wengi hawa wanaolewa wengi wanaolewa hawa wamehifadhi chochote katika nini? Qur'ani. Haya. Tano, wa an Abi Sa'id al-Khudri, na hadithi kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, amwiradhi Mwenyezi Mungu qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ishuke juu yake, Takunu al-ardu, itakuwa ardhi yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, khubzatan wahida, ni kama mkate mmoja ule wa chapati. Yatakafauha aljabbaru biyadihi, yatakafauha aljabbaru biyadihi, ataizungusha Mwenyezi Mungu kwa nguvu zake. Umetajwa mkono ni fumbo, si uhakika, kwa maana sherehe zinaeleza kwamba atakuwa ile ardhi anaipeleka huku na huku, kama ni mtu pengine, kama una kitu hivi unapeleka huku, tumefahamia, na atakuwa anaifanya mithili hiyo, lao ingelikuwa ana mikono kama tulivyo sisi. Kama yakfau ahadukum khubzatahu fi safari, kama vile ambavyo mmoja wenu anaupeleka huko na huku mkate wake katika safari. Nuzulan li ahli aljanna, hali ya kuwa ni karamu hiyo kwa watu wa peponi. Washarhi wamesema maana inayokusudiwa kwamba maana inayokusudiwa kwamba ile ardhi itatandazwa na itakuwa kama inajizajiza mithili ya chakula, kwamba hata akitaka kula kwa neema ya ile aliyoileta Mungu kwa watu wa peponi, basi itakuwa ina mfano kama wa chakula hivi. Lakini hii nuzulan li ahli aljanna ni karamu kwa watu wa peponi. Tumefahamiana kwamba wao hawana shida ya chakula, wanachokitaka kipo. Tumefahamiana kwamba ardhi siku ya Kiyama itakuwa ina mfano wa khubzatan wahida, ni chuchukua mfano wa kama mkate ule. Tumefahamiana eh? Yatakafauha aljabbaru, ambayo atakuwa anaipeleka huku na huku Mwenyezi Mungu biadihi, kwa nguvu zake, mpaka itakuwa inatawanyika, kwa sababu kabla hapo itakuwa kama imejifumba. Kama yakfau ahadukum khubzatahu, kama mmoja wenu anavyoupeleka huku na huku mkate wake, fi safari, wa katika safari, anaunda mkate wake mwenyewe mzuri ili achukue safarini, yani vile anavyotengeneza kupeleka huku na huku, labda mshafahamu hiyo lugha. Anatengeneza mkate pengine si uko juu ya kibao, unakwenda huku na huku, anautanua huku na huku, chote ni chakula kile, akianza pembeni, akianza kati, mkate wake wa katika safari eh? Mkate wake wa katika nini? Safari, yani ikatengeneza mkate iwe aina yote ile, lakini kwanza siwa unakandwa ule, ni mfano huo. Nuzulan ni karamu hiyo, li ahli aljanna, kwa watu wa peponi.
Nuzulan ni karamu hiyo, li ahli aljanna, kwa watu wa peponi, kwamba ile ardhi kwao itakuwa ina mfano wa chakula, kwamba hawana dhiki ya chakula. Umefahamiana eh? Faata rajulun, akaja mtu mmoja, min alyahudi, katika Mayahudi. Faqala, akasema, baraka rahmanu alaik, kafurahi mzungu huyo, anamwambia Mtume, Mungu akubariki juu yako, ya Abal Qasim, ewe Abal Qasim. Ala ukhbiruka, Mtume akamwambia, ala ukhbiruka, je nikwambie, binuzuli ahli aljanna, kwa karamu ya watu wa peponi, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Hiyo tuliyopita ilikuwa ni ardhi tu, tumefahamiana. Je, nikupe habari kwa karamu ya watu wa peponi siku ya Kiyama? Kala, akasema yule Myahudi, bala, ndiyo, nambie. Qala, akasema Mtume, takunu al-ardu khubzatan wahida, itakuwa ardhi ni kama aina ya mkate mmoja. Tumefahamiana, itakuwa iko hivyo. Thumma qala, kisha akasema, ala ukhbiruka biidamihim, je nikupe habari kwa kitoweleo chao, watu wa peponi watakuwa na kitoweleo gani? Qala, akasema Mtume, idamuhum balamun wa nunun, kitoweleo chao ni gombe dume kubwa, hilo ndo lile linalokula majani ubavuni kwa pepo. Wa nunun, na ini la nini? La samaki, na samaki kwa maana ini lake. Sasa mzungu hakujua, akauliza, wama hadha, nini ni hii Balaam nunu? Balaam ndo nini? Jina geni, inawezekana pengine nyinyi ndo kwanza mnalisikia leo. Tumefahamiana, maana hii lugha anasema ni ya Kiabrania, ndo hata yule Myahudi ikamshinda. Sasa Myahudi Kiarabu anakipatapata. Qala, akasema Mtume, thaurun, ni gombe hilo, gombe dume hilo, hilo Balaam ni gombe dume. Wa nunun, na nunu yani ini hilo ambalo ndo la yule samaki mkubwa, yaakulu min zaidati kabidiha, watakula kipande cha ini lake. Samaki kubwa hilo watakula watu wa peponi ziada ya nini? Ini lake, yani kipande. Zile sehemu za nchani ndizo zenye mafuta mengi na zenye tiba nyingi, ambalo wakinywa ile siha inakuwa ni ya kimaumbile. 70,000, watu 70,000. Hii 70,000 wafasiri wamesema ima ni wale walioingia bila hesabu, walioingia peponi bila hesabu, na wengine wakasema Waarabu wanapotaja kitu kingi kingi kuonesha kingi ni hutaja 70,000, lakini na maana zaidi ya hapo. Tumefahamiana eh? Wafasiri wa hadithi wa sharhi wamesema 70,000 inapelekea ni kuwa wale watakaoingia bila hesabu, wale ambao wanaingia kwa mstari aingia mwanzo ila na mwisho atakuwa nini? Wale wanaokwenda peponi kimapana pana, wale kimstari. Lakini wafasiri wengine washarih wengine wamesema, washarih wa hadithi, Waarabu wanapotaja idadi kubwa mara nyingi wanataja 70,000, lakini haionyeshi ndio kiwango hicho tu, bali inapanda. Lakini kwa hao 70,000 ni kama idadi walioizoea kimila sawa. Rawahu al-Bukhari, Amepokea hadithi ya Imam al-Bukhari. Maani baadhi al-kalimati, maana za baadhi ya maneno. Balaam maana yake athauru, ni gombe dume kubwa hilo. Annunu, na ile nunu maana yake alhut, kwamba watakula samaki, kwa maana ile ziada ya nini. Wanunu yaakulu min zaidati kabidiha, na kwa yule samaki mkubwa watakula ziada ya nini? Ya ini lake, yani kipande cha ini lake. Lile gombe ndo gombe.
Watakula nyama yake. Tumefahamiana? Yaangalieni hadithi vizuri ilivyokuja. Alipoulizwa ma hadha, ndiyo nini hii? Balam wa nun, qala, akasema Mtume thaurun, ni gombe hilo, wa nunun, na samaki mkubwa, ya akulu min zaidati kabidihima. Haya, ya akulu, watakula min zaidati kabidihima. Nimekosea lafzi pale mwanzo. Watakula ziada, yani vipande vya maini yake, kwa maana hata lile gombe nalo kwa pale mwanzo, kwa sababu hivi ndio vya mwanzo mwanzo. Kwanza hawatokula ile nyama, nyama watakuja kula baadaye huko wakiitaka. Ini tumefahamiana eh? Haya, hadithi ya mwisho hapo, wa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, Jabir ibn Abdullah ameradhi ya Mwenyezi Mungu amesema sami'tu nabiyya, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yakulu, anasema hivi, inna ahla aljanna, hakika watu wa peponi, yaakuluna fiha, watakula ndani yake. Siku moja nilikutana na vijana wanacheza mpira, akanisimamisha, mwalimu, kwanza tumakaidiana hapa, haya nini, tunaambiwa watu wa peponi watakula. Sasa wengine wanasema hata hawatokula, wakiona tu itakuwa washashiba. Nikamwambia kula kwa maana ya kula, watakula. Sasa mimi vyakula hiyo ndio uone tu ndio nini maana yake. Watanini? Watakula, na tutaelezwa huko nguvu yao ya kula itakuja kuwaje mbele. Yaakuluna fiha, watakula ndani ya pepo. Wayashrabuna, na watafanya nini? Watakunywa. Washaambiwa kulu washrabu. Tena mtu aseme wataona tu watakuwa shakinai. Kula hasa. Wala yatfiluna, wala hawatotema mate, labda kuna wakati chakula kimekaa vibaya au kimemletea matatizo. Wala yabuluna, wala hawatokojoa, kwamba labda ndo kishapiga gilasi mwenyewe zilizomtosha tena ndo akojoe. Hakuna kukojoa, ni shida. Tumefahamiana eh? Kwa hapa duniani ndo mwenyewe unajiona unajihisi vizuri kwa sababu tu ndo maumbile wenyewe, lakini ni sehemu ya shida. Tumefahamiana. Uko garini choo kimeukamata, si shida hiyo tena? Ushughulikie safari, unashughulikia tu nitakwenda chooni wapi? Tumbo limekukaa vibaya huku utakuwa unani. Sasa mambo haya hakuna. Tumefahamiana. Wala yabuluna, wala hawatokojoa, wala yataghawatuna, wala hawatokwenda haja kubwa, ile nyezake ya mkojo hiyo tena ndo mshaijua tena, sijui kubwa ni ipi, lakini mimi huona watu wanasema ile ya mbadala wa mkojo ndiyo kubwa, kwa kuwa hutoa harfu pakubwa, lakini haja kubwa inaelekea iwe ni mkojo, hamna sema. Lakini kimazoea haja kubwa ni ile ambayo itakubidi uende mbali zaidi. Tumefahamiana eh? Wa la yamtakhituna, wala hawatotema makohoo, kwamba kuna wakati kifua hakijakaa vizuri. Tumefahamiana eh? Hawatotema makohoo au makamasi, hawatotema makohoo. Kalu, wakasema waliokuwepo pale katika maswahaba, fama balu taami, itakuwaje hali ya chakula? Maana ukila chooni itabidi kwa vyovyote unini uende. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, juthaun, ni mbweru tu. Hamnaita nini? Mbweru, mbweru, mbwero, mbweu. Si mshajua? Ndo sisi Waswahili lugha zetu zimetawanyika na Waarabu ndio hivyo. Tumefahamiana. Juthaun ni mbweu tu, warashhun, na hewa, karashhil miski, kama hewa ya nini? Miski. Na hapa Mtume amefafanua, kwa sababu mtu akienda mbweu yawezekana akamuudhi aliye karibu yake, au sio? Lakini imebainishwa mbweu hiyo sio sawa na hii ya duniani. Warashhun, na hewa, karashhil miski, kama hewa ya nini?
Miski, atajikutia tumbo lake lishakonda, lisha nini, kishashibuka. Ndo haja za huko eh? Ni kwenda Mbweru au wanaita teu sijui nini, na harufu inayojitokeza hapo ni kama ile hewa ya miski. Tayari tumbo limekonda, unahitaji kula tena. Hakuna uchafu peponi. Yulhamuna tasbiha, watapewa hamu ya kuleta tasbihi, wa tahmida na tahmidi. Wala hizi hazikusudii kwamba kwa kule ni ibada eh? Peponi hakuna kufanya ibada, ni shukurani tu. Wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin, mwisho wa kuagana kwao, kila mmoja ana salam salamu, wanapokutana wanasalimiana, wanaagana, alhamdulillahi rabbil alamin. Kila mmoja meza yake inarudi au kiti chake, hakuna kupeana migongo kama tulivyoona eh? Mnaagana basi, kila mmoja anarudi anamwadisha mwenzake kwa macho, huyo tumefahamiana, kama ndege iliyojificha mbali. Hakuna kwamba unazunguka tena kila mmoja huko, kiti kimekuleta huu, unakutana na mwenzako, mnazungumza, hata mkitoshana mnaagana, tumefahamiana. Kila mmoja anarudi kinyume nyume kiti chake. Breki kazi yako wala hakibonyezwi, tumefahamiana, kinakurejesha ulipokuwa. Nani anaye mambo haya duniani? Hakuna, pamoja na utaalamu uliokuweko. Na kama ndo pia isha kuweko hali hiyo, basi hii ni ya madude madude tu, mabati mabati, mavyuma vyuma, huko utaona mambo wenyewe yanakwenda. Tumefahamia. Naweza kusema mtu, mbona kuna milango kwenye ofisi ukifika inafunguka, basi ndo uone duniani ndo ya hivi. Tumefahamiana. Wama utitu minal ilmi, unaonaje mwenyewe? Tumefahamiana eh? Kwa hiyo watatiwa hamu ya kuleta tasbihi na tahmidi, kama tulhamuna nafasa, kama watakavyopewa hamu ya kurejesha pumzi. Pumzi hapana budi urejeshe, kwa vile iko hai. Kwa hiyo na tasbihi na wao itakuwa ni kitu cha kawaida, wala si kwa malengo ya kuwa ni ibada wanaandikiwa thawabu, ni kama sehemu ya shukurani tu, kama wanavyopewa hamu ya kuvuta pumzi, hapana budi wavute. Kwa hiyo na kule hapana budi kitu tasbihi, tahmidi, watakuwa wanavileta kama ni sehemu ya nini? Shukurani tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma inna nas'aluka aljannata wama qarraba ilayha min qawli wa amal, wa na'udhu bika minan nari wama qarraba ilayha min qawli wa amal. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi.